Ongezeko la changamoto ya baadhi ya wanawake kutopata ujauzito, hali ambayo inachangia kuvunjika kwa ndoa nyingi kwa kile kinachoonekana kuwa ni ugumba. Ili kutatua changamoto hiyo, wanawake wanaokutwa na changamoto hiyo wamekuwa njia panda, wakitafuta njia sahihi ya kujinasua kwenye mtego huo. Wengine wakilazimika kukimbilia kwa waganga wa kienyeji bila mafanikio. Juma hili katika kipindi cha Afya ya Jamii tutaangalia teknolojia ya upandikizaji wa mimba ambayo inatajwa kuwa moja ya njia pekee inayoweza kuwa suluhisho kwa wanawake na wanaume wenye matatizo ya uzazi. Na tutazungumza na wataalamu wa tiba hii, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama kutoka kituo cha huduma ya afya cha Avinta cha jijini Arusha, Dr. Nicolaus Mazuguni, na Dr. Hildegard Alois, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tiba hii ya kupandikiza mimba kitaalamu inajulikana kama IVF, na tutaanza na Dr. Nicolaus Mazuguni ambaye ataielezea kwa upana maana halisi ya tiba hii.
IVF kirefu chake ni in vitro fertilization. Hii ni process ambayo tunaitumia kama mojawapo ya njia za kuwasaidia wanandoa ambao hawapati ujauzito kupata ujauzito. Kinachofanyika kwenye IVF ni kumweka mama kwenye dawa kwa takriban siku 10 mpaka 12. Lakini tunaweka kwenye siku 10 mpaka 12 kuhakikisha kwamba ametengeneza mayai ya kutosha, na hatutaki atengeneze yai moja tu, tunataka atengeneze mayai mengi, ambapo tutachagua yai moja au mawili au matatu ambayo tunaona ni mazuri zaidi, then tutayarutubisha kwa kuweka mbegu, tunaita fertilization. Sasa hii process yote inafanyikia nje ya kizazi cha mama. Mama baada ya kutumia dawa kwa siku 10 mpaka 12, unayavuna yale mayai. Mara nyingi tunatumia ultrasound guidance kuvuna yale mayai. Baada ya kuyavuna, unaweka kwenye maji maji ambayo yanafanana na maji maji ya mji wa mimba wa mama, tunaita culture media. Ukiweka mle, unamwambia mume wake anaenda kuleta mbegu. Sasa mara nyingi mbegu zinatolewa kwa njia ya masturbation. Akileta mbegu, unachagua mbegu ambazo zinaonekana ni bora zaidi, lakini pia unatoa mbegu ambazo zile ambazo zinaonekana zimekufa. Mwanaume anapoleta mbegu, kunakuwa na mbegu ambazo bado ziko hai na ambazo zimekufa. Kwa hiyo unachukua zile ambazo ziko hai peke yake, unarutubisha yale mayai, na baada ya siku 3 mpaka 5 baada ya mayai kurutubishwa, unachukua ile embryo, tafuta neno zuri la embryo kwa Kiswahili. So unachukua ile embryo ambayo tayari ni ujauzito, unarudisha kwenye mji wa mimba. Ndio maana kwa Kiswahili tunaita kupandikiza mimba.
Je, kwenye zoezi la upandikizaji wa mimba ni nini kinafanyika na je, ni lazima kufanya upasuaji?
Kwenye IVF tunachokifanya kikubwa ni ambacho kinatuhitaji sisi kumpeleka mama kwenye chumba cha upasuaji, na sio upasuaji mkubwa, tunaita procedure room au egg retrieval room. Ni tunampatia mama just dawa kidogo asisikie maumivu wakati tunaingiza ile sindano yetu ya kwenda kuvuna yale mayai, na ile sindano mara nyingi tunaiconnect kwenye pump, ambayo ile pump ukiikanyaga inafyonza yale mayai yote. Kwa hiyo hakuna upasuaji wowote mkubwa unaofanyika other than kuingiza sindano na kuvuna yale mayai.
Daktari ameeleza kuwa katika zoezi la upandikizaji wa mimba ni lazima baba ashiriki kwenye utoaji wa mbegu. Je, ni hatua zipi anazoelekezwa baba kuzifuata ili kupata mbegu sahihi?
Mojawapo ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya wanandoa wasifanikiwe wakati tunafanya IVF ni jinsi gani mbegu zimeletwa au jinsi gani mbegu zimekuwa collected. Kwa kawaida tunataka mwanaume asifanye tendo la ndoa angalau siku 3 mpaka 5 kabla ya hili zoezi, na inapofika muda wa yeye mke wake kuvuna mayai, yeye anachotakiwa kufanya ni kwenda kufanya masturbation. Halafu tunapenda ifanyike kwenye hali ya usafi, na mara nyingi tunachokifanya tunampa container au chombo ambacho kiko sterile, ambacho kimefungwa vizuri, na akiweka ile manii kwenye ile container inakuwa bado iko sterile. So akija akituletea sisi ile, sasa tunaenda kuifanyia processing nyingine. Processing yake mara nyingi tunaita sperm preparation au sperm wash. Maana yake unazisafisha zile mbegu couple of times, halafu unachagua zile ambazo unaona ni nzuri tu peke yake ndio unazitumia kwenda kwenye kurutubisha yale mayai.
Zipo sababu nyingi zinazotajwa kuchangia mwanamke kulazimika kupandikizwa, Lakini hizi ndizo sababu za kitaalam.
Sababu tunaweza kuzigawanya kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume. Kwa upande wa wanawake, ziko sababu nyingi ambazo zinaweza kufanya kina mama wasiweze kupata ujauzito na hatimaye ikapelekea wao kupandikizwa. Kwa mfano, ili mama aweze kupata ujauzito lazima kuwe kuna uwezo wa mbegu pamoja na mayai yake kukutana. Inapojitokeza kwamba yai na mbegu haviwezi kukutana kwa sababu yoyote ile, labda kwenye ile njia ya uzazi kutoka kwenye uke mpaka unapofika kwenye mirija ambako ndiko mayai huwa yakirutubishwa pamoja na mbegu, inawezekana kuna blockage, inawezekana kuna mahali ambapo pameziba. Kwa kawaida tunasema tunaita tubal blockage kwa neno la kitaalamu zaidi. Hiyo inaweza kachangia sisi tukasema kwamba huyu mama kwa sababu mirija yake haifanyi kazi, tunahitaji apandikize.
Ipo dhana iliyojengeka ndani ya jamii kuwa tatizo la kutokupata mtoto lipo kwa wanawake peke yao, hali ambayo imekuwa ikichangia manyanyaso yanayotokana na mwanamke kubebeshwa mzigo wote wa lawama. Leo katika kipindi chetu cha Afya ya Jamii, Dr. Nicolaus anatupa majibu sahihi kuhusu dhana hii.
Hili sio tatizo la kina mama peke yake. Na kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia takwimu za Shirika la Afya Duniani, changamoto za uzazi sasa hivi kwa wanaume na wanawake ni asilimia 50 kwa 50. Makala nyingine zinazungumza, majarida mengine yanazungumza kwamba wanaume ndio wana changamoto zaidi, lakini ni ukweli usiopingika kwamba sasa hivi wanaume na wanawake wote at least asilimia 50 kwa 50 wanaweza kuwa na changamoto ya kupata uzazi.
Kama ilivyo kwa wanawake, kwa upande wa wanaume pia zipo sababu zinazochangia wao kukosa uwezo wa kuzalisha mbegu kwa ajili ya kutengeneza mtoto.
Kwa upande wa wanaume, changamoto pia ziko nyingi ambazo zinaweza ikatupelekea sisi kufikiria wao kupandikiza. Lakini kabla sijazungumzia changamoto zao, nikwambie tu kwamba kumekuwa na ile dhana kwamba tunapopandikiza ujauzito basi wale watoto wanakuwa hawana baba, kwamba zile mbegu sio za baba. Hiyo dhana ni potofu, kwa sababu mara nyingi tunachokifanya, mojawapo ya vipimo tunavyofanya kabla ya kupandikiza ni kujua kwamba changamoto ipo sehemu gani. Kama ni shida ni mwanaume, je, ni mbegu kidogo? Je, ni mbegu hazina speed? Je, ni mbegu zinaonekana zina changamoto ya kimaumbile kwa kiasi kikubwa? Kwa changamoto ziko nyingi. Tunachokifanya tunapokuwa tumejua changamoto iko wapi, ndipo tunafanya matibabu kutokana na ile changamoto. So mbegu ambazo tunazitumia mara nyingi sana inategemea na majibu ya mwanaume yakoje. Kama mbegu ni kidogo, mbegu hizo hizo kidogo sisi tutazitumia, tutaziandaa, tutapandikiza kwenye mayai ya mke wake. Lakini kama mbegu zinaonekana hazina spidi nzuri, tutaziandaa, halafu tutazitumia hizo hizo mbegu ambazo zinaonekana hazina spidi nzuri, tutaziweka karibu na mayai. Lakini pia kama mbegu zinaonekana zina changamoto ya kimaumbile, tunaita morphological defects, mara nyingi tunatumia njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunachagua mbegu ambazo hazina changamoto ya kimaumbile, na hizo mbegu tunazozipata ndizo tunazozitumia kurutubisha mayai. So mara nyingi tunatumia mbegu za mwanaume mwenyewe kwa ajili ya kufertilize mayai ya mke wake. Inapojitokeza mara chache, inapojitokeza kwamba mwanaume hana kabisa mbegu, hapo ndipo unaweza ukafikiria kwamba utumie sperm donor. Sasa sperm donor mara nyingi tunawachia wanandoa wao wenyewe waamue. Kuna wanandoa ambao wanachagua kumleta ndugu wa karibu, mtu anaamua kumleta kaka yake au mdogo wake ili aje kumchangia mbegu, kama vile ambavyo tunafanya kwenye upandikizaji wa figo, kama vile ambavyo tunafanya kwenye upandikizaji wa moyo, kama vile tunavyofanya kwenye upandikizaji wa uboho. So hivi vitu vyote tunavifanya vile vile kwenye tiba ya kupandikiza.
Tiba hii ya upandikizaji bado ni ngeni, na licha ya ugeni, ni tiba inayohitaji maridhiano kutoka kwa pande mbili, ya baba anayetoa mbegu na mama anayepandikizwa. Hivyo yapo maandalizi yanayohitajika kabla ya kuanza kwa mchakato.
Kabla hatujasema kwamba hawa wanandoa tiba ya kupandikiza ndio inayowafaa, ni ka process karefu kidogo. Kwanza kabisa mara nyingi tunapenda tuwaone clinic. Clinic wanaweza kuwa wanakuja kwa either kwa mara ya kwanza, labda wamepitia clinic sehemu zingine, lakini wanapokuja clinic kitu cha kwanza kabisa wanachofanya ni kuwasikiliza, na kutoka kwenye kuwasikiliza unatakiwa una uwezo wa kujua kwamba unadhani changamoto iko wapi.
Iko kwa baba au iko kwa mama? Kama ipo kwa mama, changamoto hasa ni nini? Je, ni mirija? Je, ni mayai? Je, ni kwa sababu ya umri umeenda sana? Kama ni kwa mwanaume vivyo hivyo. So unapokuwa una uwezo wa kusema kwamba changamoto inaweza kuwa iko sehemu fulani, unafanya vipimo ambapo unadhani ni sahihi kwa ajili ya kujua kwamba changamoto iko sehemu gani. Kwa hiyo maandalizi ni history taking tunasema, proper evaluation, maanake vipimo, lakini pia treatment planning. Ukishafanya treatment planning una execute kile au unakifanya sasa kile ambacho umekiplan.
Lakini vipi kuhusu uelewa wa jamii kuhusu tiba hii?
Changamoto ni kubwa, na changamoto ni kubwa kwa sababu kama ulivyosema, uelewa ni mdogo. Sasa uelewa ni mdogo kwenye level nyingi sana, kuanzia kwenye level hata ya sisi madaktari. Sio madaktari wote wanajua nini maana tiba ya kupandikiza. Ndio maana hakuna specialist wa vitu vya mwili wote. Uelewa kati yetu sisi wenyewe wataalamu wa afya wengi bado hatuna huo uelewa wa haya matibabu. Uelewa kwa wale ambao wanatunga sera bado ni mdogo, na ndio maana tunadhani kuna haja ya kuzungumza zaidi. Lakini uelewa kwa jamii pia ni mdogo. Kwa hiyo ndio maana tunadhani kwamba kuna haja sana ya kuwekeza kwenye haya maeneo matatu.
Hata hivyo, imeonekana kuwa tiba hii bado gharama zake ni za juu sana. Ni nini kinachangia uwepo wa gharama hizo?
Ziko sababu kubwa mbili. Setup ya hizi huduma ina involve capital investment kubwa sana, kuanzia kwenye vile vifaa tiba, consumables ambavyo zinatumika, lakini pia dawa pamoja na media ambazo zinatumika. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinakuwa vina gharama kubwa sana na upatikanaji wake sio mrahisi. Kwa hiyo hivi vyote vinaweza vikachangia kwa nini gharama zinakuwa ziko juu. Watu wengi wamekuwa wanatuuliza hili swali kwamba IVF inagharimu shilingi ngapi? Mimi jibu langu limekuwa ni rahisi tu kwamba gharama za IVF zinategemea na changamoto ulionayo. Na kwa nini mara nyingi hatutaki kuzungumza gharama za IVF direct? Kwa sababu shida unayoweza kuwa nayo wewe ni tofauti anayoweza kuwa nayo mtu mwingine na mwingine na mwingine. Kuna watu ambao shida zao ni ndogo sana, ambazo kwanza kama nilivyosema hapo hata hawahitaji hiyo tiba ya kupandikiza. Wanahitaji dawa tu, labda na kufanyiwa tunaita follicular tracking, ukajua na ovulate lini wanapata ujauzito.
Vipi kuhusu mwamko wa Tanzania kwenye upokeaji wa tiba hii ukoje kwa sasa?
Kutoka tumeanza hizi huduma mwaka 2017, ambako hatukuanza na kupandikiza moja kwa moja ujauzito au mimba, tulianza na kufanya kliniki kwa usahihi, kufanya vipimo sahihi tu peke yake na kupandikiza mbegu, especially kwa wale kina baba ambao tulikuwa tunaona labda na mbegu ambazo hazina spidi nzuri. Na kwa kutumia hizo njia mbili tu za kufanya kliniki kwa usahihi na kufanya proper follow up na kupandikiza mbegu, tuliweza kupata kina mama wengi tu ambao waliweza kupata ujauzito. Mwaka 2018 ndio tulipoanza kupandikiza ujauzito. Sasa toka tumeanza kupandikiza mbegu mwaka 2017, 2018 tukaanza kupandikiza ujauzito. Mpaka leo tuna watoto zaidi ya 250. Mwanzo tulikuwa tunakuwa excited kila siku tunahesabu. Siku hizi tunachofanya tunaziweka takwimu zetu kila baada ya muda tunazi update. Na naomba nikuhakikishie tuna watoto zaidi ya 250 ambao wamezaliwa. Ukiacha wale kina mama ambao walipata mimba na mimba labda hazikufika miezi 9, ilishia mimba miezi 3, 4, hao pia wako wengi tu, na tunaona kuna mwamko. Kwa nini tunasema kuna mwamko? Tunaona kuna mwamko kwa sababu ukiangalia hata taasisi za serikali sasa hivi zimeona kwamba hili ni tatizo, na serikali ndiye mdau wa kwanza kabisa kwenye afya ya mwananchi. Na kama serikali imeweza kuona kwamba kuna changamoto hii, inakwambia nini? Ni mwamko tosha.
Yapo maneno ya chini chini kuhusu watoto wanaozaliwa kwa njia hii ya upandikizaji kuwa watoto hao wana tofauti na wale wanaozaliwa kwa njia ya kawaida. Leo kupitia kipindi cha Afya ya Jamii tunaupata ukweli wa kitaalamu.
Nafikiri huu ni wakati mwafaka mimi kulizungumzia hili. Tunapofanya tiba ya kupandikiza, tunachokifanya ni kuchukua tu mbegu na kuhakikisha kwamba imekutana na yai.
Kinachofuata baada ya hapo ni cha kawaida kama mimba nyingine ya kawaida. Kwa hata mtoto akizaliwa, mtoto anazaliwa kawaida kabisa, mtoto mwenye afya, ukuaji wao ni mzuri. Hii haimaanishi kwamba hawezi kupata changamoto kama walivyo watoto wengine. Ikitokea leo mtoto amezaliwa baada ya IVF ambaye labda ana shida ya mkono, inaweza ikawa ni big news kwa sababu ni nini? Nimepandikiza kwa sababu ni IVF. Lakini tunasahau kabisa kwamba hata watoto ambao wamezaliwa kwa njia au wamebebwa kwa njia ya kawaida kabisa wanaweza kazaliwa na hizi changamoto. Na hawa watoto pia wanaugua na malaria kama wanavyougua watoto wengine. Hawa watoto watapata pumu kama wanavyopata watoto wengine. Watapata changamoto nyingine zozote zile ambazo binadamu wa kawaida angeweza kuzipata, achana na yule ambaye amezaliwa na IVF. Kwa taarifa yako tu, mpaka sasa hivi duniani kuna watoto zaidi, kuna binadamu zaidi ya milioni 5 ambao wamezaliwa kwa IVF.
Tiba hii ya upandikizaji kwa sasa imekubalika hata kwa serikali kama njia muafaka ya kutatua changamoto ya uzazi, na tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshaelekeza hospitali za serikali kuangalia uwezekano wa kuanzisha tiba hiyo. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili tayari imeshaanza utekelezaji wa maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais kwa kuwatoa wataalamu wake madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama kwenda kujifunza kwenye kituo cha utoaji wa huduma za afya cha Avinta cha jijini Arusha, ambapo baada ya mafunzo wamefanya mafunzo kwa vitendo na kwa mafanikio makubwa walipandikiza mimba na kufanikisha kupatikana kwa watoto 8.
Muhimbili pale tumekuwa tukipata wagonjwa katika kliniki zetu tunazohudumu kila siku. Tumekuwa tukipata kati ya wagonjwa 10 tunaowapata kwa kliniki zetu za kila siku, wagonjwa 4 hadi 6 wanakuwa wanasumbuliwa na changamoto ya uzazi. Kwa kuliona hili, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ikaona kuna umuhimu mkubwa sasa wa kuanzisha tiba ya upandikizaji mimba ili kuweza kusaidia kutatua tatizo hili la uzazi. Hivyo basi, Muhimbili imeanzisha kitengo cha upandikizaji ambacho kiko mbioni kuanza kutoa huduma, na katika juhudi hizo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ilitutuma wawakilishi wataalamu kuja katika hospitali ya Avinta, Avinta Medical Care, kuja kupata mafunzo, na tulipofika hapa tulipata mafunzo jinsi ya kupandikiza mimba, na katika mafunzo hayo kipindi tumeanza mwaka jana, kati ya wamama 9 ambao tuliwapandikiza, 5 wamefikia kuzalishwa, na mpaka sasa, mpaka leo wamekwisha kuzalishwa wamama 4 na tukiwa na watoto 8.
Dr. Hildegard Alois ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na uzazi kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Dr. Hildegard ameeleza kuwa katika mafunzo hayo kwa vitendo amebaini kuwa mimba ya kupandikiza haina tofauti yoyote na mimba inayopatikana kwa njia ya kawaida kwenye ubebaji wake mpaka wakati wa kujifungua.
Mimba ya kupandikiza na mimba mtu anayopata kawaida hazina tofauti. Tofauti katika kupandikiza ni kwamba tu tumemsaidia katika ile changamoto ya kuweza kupata, lakini mimba ikisha kutungwa na ikawekwa ndani ya mji wa mimba, hukua na kuendelea kama mimba nyingine. Hakuna changamoto na uchungu anaweza akapata kama kawaida. Sema kwa sababu ya kupandikiza wanaweza wakakuwa watoto 2 hadi 3 wakawa katika mji wa mimba kwa pamoja. Kwa hiyo changamoto ambazo angepata mtu ambaye amepata mimba ya mapacha kikawaida na aliyepata mimba ya kawaida moja, kwa aliyepandikiza na asiyepandikiza ni sawa.
Lakini katika watoto 8 waliozaliwa kwa kuwashirikisha madaktari hawa bingwa kutoka hospitali ya Muhimbili, wengi wao ni mapacha. Ni nini siri iliyojificha kwenye hili?
Kwa kupandikiza huwa tunapomwekea hatuweki mmoja, unaweza ukaweka 2 au 3 hivyo, kwa sababu hatuna uhakika kama ni wote watakwenda. Kwa hiyo unaweza ukaweka 3 ukaishia na mmoja, unaweza ukaweka 3 wakakuwa wote, unaweza ukaweka 3 wakabaki 2.
Bado kuna tatizo la wanaume wengi kukubali kuhudhuria kliniki Pale kunapojitokeza changamoto ya uzazi, Dr. Hildegard anakiri kukutana na changamoto hii pia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Kwa wanaokuja katika kliniki zetu, wengi wanakuwa ni wanawake. Wanawake kweli wanajua kukazana kutafuta huduma. Na wanaume katika jamii, mtazamo ulipo katika jamii, yani kama wanandoa hawajapata mtoto, wengi wamekuwa wana mtazamo kwamba shida iko kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke huwa ndo anayekuja wa kwanza. Wapo wengine waelewa, wanakuja kama wanandoa kwa pamoja, inakuwa pia rahisi kwetu. Lakini kuna wanawake, wengi wanawake, unajua wanawake ni wahangaikaji, na wanandoa wenyewe wanapata zile shida katika jamii, kwa nini hazai, hazai, hazai. Kwa hiyo akija mwanamke tukamfanyia vipimo, tutamshauri, tutamwambia mlete na mwenza wako. Akimleta na mwenza wake, tutafanya vipimo, tutagundua shida iko wapi. Pengine ukagundua shida iko kwa yule mwanaume. Japo wanaume wengine wanakuwa wagumu, anasema mimi nina mtoto tayari. Kumbe unaweza kuwa ulishazaa mtoto, shida ikakupata. Kwa hiyo ukashindwa kuzaa tena. Kwa hiyo tungependa kuiambia jamii, shida ya kupata ujauzito si ya mwanamke peke yake. Shida ni ya wote. Kwa hiyo ni vema wakati wa uchunguzi wakaja pamoja kama wanandoa. Inakuwa ni rahisi kufanya uchunguzi na kufanya matibabu.
Kwa maelezo ya wataalamu, tatizo la uzazi hapa nchini bado linachukua nafasi kubwa, na bila shaka serikali inapaswa kuchukua hatua mbalimbali ili kupanua wigo wa upatikanaji wa huduma hii ili iweze kupatikana hata kwa wananchi wa kawaida. Haki ya kupata mtoto ni haki ya msingi kwa binadamu yeyote kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu. Je, nini kifanyike kuhakikisha kuwa gharama za upandikizaji zinakuwa za kawaida kwa kila Mtanzania mwenye uhitaji? Dr. Hildegard Alois anatoa ushauri kwa serikali.
Nadhani kwa serikali ni kujitahidi kuwekeza katika hizi hospitali zetu za serikali, kuhakikisha vifaa tiba na madawa yale yanakuwa registered hapa katika nchi yetu ili yapatikane kirahisi na kwa bei nafuu, na pia kuendelea kutoa watoa huduma kuweza kupatiwa mafunzo kwa pamoja, tukaweza kufanya pamoja nao ambao wamekwisha kuanza wenzetu, ili huduma hii ikaweza kuendelea.
Lakini bado kuna wale wanaokimbilia kwa waganga wa kienyeji wakiwa na matumaini kuwa watapatiwa ufumbuzi wa changamoto ya uzazi wanazokabiliana nazo. Ni upi ushauri wa wataalamu?
Watu wengi wana ile hulka katika jamii yetu, akiumwa hospitali hapawi pa kwanza, ataanza katika zile tiba asili na kwa waganga, mpaka atakapoona tatizo sasa kule limekuwa sugu, ndo ataamua kuja hospitali. Hali kadhalika katika changamoto ya uzazi, kumekuwa na imani katika jamii zetu kwamba kukosa uzazi labda kuna kulogwa, labda kuna kuhitaji dawa za mitishamba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi jamii izidi kupata uelewa kwamba unapoona umepata changamoto inahitaji ushauri wa kitaalamu zaidi. Inaweza ikawa pengine kutokana na hizi imani kwamba tiba ya upandikizaji ni ghali au hivyo, wanaamua kuanzia kwenye tiba mbadala kwanza. Ni vyema ukaja mapema kabla ya kuzunguka huko, ukamaliza pesa, umri ukaenda, ukatumia dawa nyingine ambazo zinaweza zikakuletea shida zaidi. Ni bora kuanzia katika level ya hospitali. Ukakuta pengine una changamoto ndogo ambayo wala haihitaji hata kupandikiza.
Mchungaji Josia Sangwa na mkewe Rosi kutoka wilayani Simanjiro mkoani Manyara ni moja ya wanafamilia waliotafuta mtoto kwa takriban miaka 16 bila mafanikio, lakini hatimaye kwa kutumia tiba hii ya upandikizaji katika zoezi lililofanyika kwa ushirikiano baina ya wataalamu wa Avinta Healthcare na madaktari bingwa waliofika kujifunza kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, wamefanikiwa kupata watoto mapacha.
Tuko hapa Avenda Care kwa ajili ya tulifika kwa ajili ya matibabu ya mama. Alikuwa anasumbuliwa na mambo ya kizazi kwenye tatizo la, ilikuwa ni tatizo la kubeba ujauzito, lakini mpaka sasa tunamshukuru Mungu, baada ya kupata matibabu hapa Avenda Care tulifanikiwa, tumepata.
Lakini haikuwa jambo rahisi, ilikuwa ni jambo la muda mrefu kidogo. Hii tatizo ilichukua takriban miaka 19. Lakini baada ya kuanza kuja kupata matibabu hapa Avenda Care Arusha, tukakutana na madokta wazuri na tulimwona. Baada ya kupata yale matibabu tuliona tumefanikiwa. Sasa mama amejifungua tarehe 5 mwezi wa 4. Mungu ametubariki, ametupa mtoto wa kiume na wa kike. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka hapo.
Nilipitia changamoto kidogo, mara anaambiwa bwanangu oa, ana huyu mwanamke amechelewa sana, anasekana haipati tena mtoto. Kwa nilipitia changamoto kwa nyumbani namna hiyo. Nawaambia wababa wengine wavumilie, alafu watafute ushauri, tiba, maana anawezekana.
Mimi ninawashauri kabla hujachukua maamuzi ya kusema labda huyu mama iko na shida, kabla ya jambo lolote, endelea kutafuta kwanza shida iko wapi. Usikimbilie kuoa, inawezekana. Maana mpaka hapa nilipo mimi nilipitia changamoto na challenge nyingi, kushawishiwa na familia, na bahati nzuri nilivumilia na yule mke wangu mmoja mpaka hapa sasa tumepata tiba na tumesaidika.
Mtazamaji, umepata kuwasikiliza mabingwa wa magonjwa ya kina mama kutoka kituo cha huduma cha afya Avinta na Muhimbili, na pia waliopata huduma hii ya upandikizaji kwa wanawake na wanaume wenye changamoto ya uzazi. Tiba hii ya kupandikiza mimba kitaalamu inajulikana kama IVF na imekuwa na matokeo chanya tangu imeanza kutumika hapa nchini Tanzania.
Maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.